Machache tujumuike wote katika siku ya leo.
Yes. Jamani, love campaign, love campaign, kampeni ya upendo. Mimi leo nimefurahi sana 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 kuweza kuwepo hapa kwa sababu kabla nilifika hapa kijana wetu akiwa anaumwa na ni mgonjwa, lakini leo imekuwa ni mkono wa Bwana wa kipekee wa mimi kuweza kufika hapa akiwa tayari amepona. Sasa mimi niwaombe nani, njoni hapa, msimame ili muwe hapa na hapa, iwe fresh. Yes. Na huyu mwingine ehe, hapo safi. Kwa hiyo kwanza nataka nimshukuru Mungu mwenyewe kwanza. Kwa sababu nilisema ya kwamba moja kati ya msingi wetu mkubwa sisi katika huduma hii ya kuwafata wengine na kwenda kuwahudumia watu wengine wasiojiweza au wanaoumwa au walio wagonjwa ni kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu ametukopesha uhai, na uhai ambao tunao ni kwa ajili ya kuwasaidia wengine ambao hawako vizuri. Kwa hivyo kwanza namshukuru Mungu sana kwa hili kubwa ambalo amelifanya, na ndio sababu kubwa ya kwanza ya sisi kuweza kuwepo hapa. Labda niseme Mungu oye! Mungu oye! Lakini pili, nataka nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tupige makofi kwa ajili ya serikali yetu, kwa sababu serikali ya mama kupitia viongozi wake ikiwemo na Wizara ya Ustawi wa Jamii na Wizara ya Afya ni moja kati ya watu ambao wametusaidia sana kuweza kufanikisha kwa hawa ndugu zetu wawili kuweza kutibiwa. Kupitia ustawi wa jamii wana madawati ambayo yapo kuanzia kuanzia kwa katibu kata, kwenye ofisi zetu za kata, ofisi zetu za wilaya, ofisi zetu za wilaya, ukienda kwa afisa ustawi wa jamii wa wilaya mpaka pale Muhimbili kuna dawati pia la ustawi wa jamii. Hao wanaweza kuwasaidia kama wewe umeumwa au unaugua na unajua kabisa hauna pesa za kutosha kuweza kukupeleka hospitali, nenda watafute ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni jicho la mama mwenyewe Samia Suluhu Hassan kuweza kuwagusa wanadamu au Watanzania wasiojiweza ambao wanaishi. Tuna haki sawa, na sasa hivi hospitali zetu zimeboreshwa vizuri. Kwa hivyo niombe popote pale ambapo upo, kwa sisi Watanzania kuweza kujiangalia kwanza kama ampo vizuri au unaona ya kwamba hauna vitu vya kutosha, jiweke vizuri, jiweke sawa sawa, alafu nenda hata kwenye ustawi wa jamii kwenye kata ambapo mpo, ili waweze kuwasaidia kuweza kufika ili kuweza kutibiwa na kukaa vizuri. La pili, yes.
Kuna ile sheria ya kuvunja sheria ya kutibiwa bure alishafuta. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa Muhimbili. Mwisho wake Mwananyamala natumia dawa za ngoja kushikilia dawa natumia gani na mjisia kutumia zile dawa. Na pia vile vile mimi ninahitaji kusaidiwa, ambapo nimeshahitaji kuombewa kanisani Kalvari pasipokuwa usafi wa vitu vya gharama.
Sawa. Sawa. Wewe wala usijali, wewe tutaongea, utatibiwa vizuri na utahudumiwa vizuri. Sawa? Nikisema kampeni ya upendo tunasema Mungu ni pendo. Kampeni ya upendo. Kampeni ya upendo. Lakini jambo jingine nataka kuwashukuru wananchi. Wananchi wa Tanzania wana upendo na uzalendo wa kweli. Nataka niwashukuru kwenye jambo lolote unapoliona, kila mmoja ana nafasi ya kuweza kutoa msaada. Sio pesa, sio msaada pekee wa kumpa mtu. Hata hapa nataka nimshukuru dada mmoja, anaitwa nani yule mama nani? Mama Julius yuko wapi kwanza? Mama Julius aliona mimi ambavyo ninawahudumia na kuwasaidia watu kwenye mitandao, ndio akaenda kumwambia huyu Mama Julius, mtafuteni MC Pilipili. Unaona, hakuweza kufanya jambo kubwa, lakini yeye alikuwa sababu ya mimi kuweza kufika na kuja kumuona. Katika maisha Usidharau msaada ambao unaweza ukautoa. Usifikiri ya kwamba pesa ndiyo msaada pekee unaweza ukampa mtu. Hata maombi yako, hata msaada wa kumuonyesha mtu sehemu ambapo watu wanafunguliwa ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo niombe kila mmoja, unapoona unaweza ukasaidia, chukua hatua, fanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Hauwezi ukafurahia raha ambayo unayo kama jirani yako anapata shida. Hauwezi ukafurahia uhuru ambao unao kama kuna jirani yako unaona amefungwa. Kama kuna sehemu pekee ambayo unaona kuna sehemu watu wanafunguliwa, muambie. Hiyo habari inaweza ikawa ni habari njema ya kumsaidia mtu mwingine. Kwa sababu sisi tunaamini injili ya kweli kwa mtu ambaye ni mgonjwa ni kumwambia hospitali ile pale. Injili ya kweli kwa mtu ambaye ana njaa ni kumwambia chakula hiki hapa. Injili ya kweli kwa mtu ambaye ana kiu, hata kabla hujamwambia Yesu anakupenda, kumwambia maji haya hapa. Hiyo ndiyo injili ya kweli. Kwa kumalizia, ni washukuru wa Tanzania wote. Sababu sisi ya kuleta hata vyombo vya habari ni kwa sababu kuna Watanzania ambao wapo nchi tofauti tofauti, Watanzania ambao wapo mikoa tofauti tofauti, na kuna wengine ambao hata hapa hawajafika, lakini wametuma michango yao ili vijana hawa waweze kusaidiwa kwenye maisha yanayofuata baada ya kupona. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote watakao tuangalia kwenye mitandao ya kijamii, watakao tuangalia sehemu yoyote, mnafanya kazi ya Mungu. Ukitoa 100, ukitoa 200, umesaidia pakubwa, kwa sababu umempa mtu maisha. Ni jambo kubwa sana. Leo hii huyu kijana anaweza akaendelea kupanga mipango yake ijayo na pengine hata kupata mke katika siku zijazo. Maana sasa hivi anacheka, meno yanaonekana, ana smile, amekuwa vizuri kabisa. Yes, lakini amekuwa na uvimbe kwa muda wa miaka 5. Hakukuwa na mtu wa kumsaidia mpaka sisi tulipojitokeza na wewe ulipoweza kufanya ulipoweza. Huyu kijana tumempa maisha na tumeweza kumsaidia, ni jambo kubwa. Na ndio maana baada ya hapa tunajipanga vizuri sisi pamoja na kundi hili na Watanzania wengine, tumpatie mtaji wa hata shilingi 500,000 aende akaanze jambo jingine na Mungu aendelee kumpigania huko anapoenda. Lakini huyu kijana na yeye pia ni genius, ana uwezo mkubwa, na pengine ndiyo maana vita yake ilikuwa kubwa, kwa sababu Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yake, na uwezo alionao wa shuleni ni mkubwa. Hebu fikiria, amesoma akiwa ana uvimbe, na unajua alikuwa yupo kwenye teenagers, pamoja na kuchekwa, pamoja na watu kutomwangalia vizuri, lakini alifanya mitihani yake kwenye shule ya kata akaweza kupata division 2 na kuchaguliwa na jamhuri na serikali yetu akapata shule. Amefaulu vizuri kwa maksi za juu na ameenda kwenye shule kwa mchepuo wa sayansi. Shule ipo huko Musoma, tena Butiama, ambako Mwalimu Nyerere alizaliwa. Na kwa sababu Mwalimu Nyerere alizaliwa pale na huyu kijana anaenda kuchukua pale, tunaamini huyu ni kiongozi mkubwa wa serikali anayekuja. Na kwa sababu hiyo sisi kama MC Pilipili Foundation na Watanzania tunajitokeza kwenye kumsimamia huyu kijana ili aweze kupata faida kubwa na kumsimamia kwenye tunajua mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kufanikiwa kusema kwamba elimu ni bure, lakini vifaa vyake vya shule na usafiri wake na mambo mengine yote tutamsimamia, ikiwemo pamoja na kumkatia bima ya afya. Maana tunajua mtu ili asome vizuri anatakiwa awe na afya njema. Tunajitoa kumkatia bima ya afya na kumpatia madaftari ambayo yameanza kutolewa kama ambavyo tunaona watu wa Emco na wengineo ambao wametoa madaftari pamoja na vitu vingine, tukiwa na maana ya kwamba apate nafasi ya kupata elimu ili aikomboe familia yake, ajikomboe na yeye mwenyewe. Mimi nimalizie kwa kusema mimi mwenyewe ninatokea kwenye familia maskini sana kijijini kwetu kule Kigwe Bahi Dodoma, lakini pamoja na kipaji, kitu kingine kilichoweza kunisaidia kutoka kwenye mfumo wa kimaskini ni elimu. Niombe tuwasaidie, sisi wote tumepata tabu, lakini tuwasaidie. Mungu akikujalia kupata mtoto, pambana mtoto wako asipate shida ulizozipata wewe.
Moja kati ya njia nzuri, njia mbili kubwa za msaada mkubwa wa kumpa mtoto wako. Kwanza, msaidie mtoto wako amjue Mungu, ili Mungu amwambie kusudi lake yeye ni nini la yeye kuweza kuzaliwa. Amjulishe kuhusu lile kitu ambacho Mungu amempa. Awe mtu wa ibada, awe mtu wa kuomba, awe mtu wa kufanya hivyo. Cha pili, pambana mtoto wako apate elimu zaidi ya kwako. Mtoto wako akipata elimu kama ya kwako au chini ya kwako, ndio tutaendelea kuwa na maisha hayo hayo. Watoto wetu ndio wakombozi wa kwanza wa kututoa kwenye sehemu ambapo tupo. Tupambane kufanya kazi tunavyoweza, tuwasaidie. Tunashukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya elimu ya sekondari ya msingi mpaka sekondari kuwa bure na kuweza kufanikisha watu kuweza kupata mikopo yao. Wanafunzi wengi walio maskini wamepata hata mikopo yao chuoni, amini wanapoingia chuoni. Kwa sababu hiyo sisi tuwasaidie watoto wetu wapate kwenye hivyo vitu vingine kama madaftari, wapate uniform ili wasome vizuri, lakini pia tuwasaidie waweze kupata bima za afya ili waweze kuwa vizuri. Na ndio maana sisi katika mtandao, amini katika NGO yetu, pamoja na kusaidia watu kuweza kuboresha na kupata elimu bora, mtu akishapata elimu akawa mzuri sasa akawa vyema, tunamsaidia aweze kujua kusudi lake kwa kumpatia mtaji kama ambavyo tunampatia huyu kijana aweze kuendelea mbele. Lakini hata huyu kijana tunajitolea kumsimamia masomo yake. Yeye ana jukumu la kusoma kwa bidii tu, lakini vifaa vyote na vitu vyote sisi kama MC Pilipili Foundation na Watanzania tutamsimamia. Na akifaulu vizuri tunamsimamia pia kwenye masuala yote na usimamizi katika masuala yake yote ya chuoni, tukitaka asome vizuri, na yenyewe pia tutamsimamia, kwa sababu tunajua tunapomsaidia huyu hatuisaidii tu familia.
Kwa tuko nyakati ngumu, mtoto huwa alikuwa yaani tutafanyaje? Ila amepambana, amesaidia, yani ni ngumu kuamini. Ila Mungu amefanikiwa na mshukuru.
Asante sana.
Kama si familia, mimi niko eneo la familia. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Mchungaji mkuu.
Amen, asante sana. Nashukuru.
Yaani
Ndugu zangu katika imani, kipekee tuna kila sababu ya kuweza kuwashukuru kila mmoja kwa muda wake, kwa nafasi yake kuweza kujumuika na sisi katika siku ya leo. Sasa hivi sisi tuna kila sababu ya kuweza kuwaaga, tunawakimbia, lakini kwa vichache tulivyokuja navyo,
Mama Juli njoo. Mama Juli, baba njoo pia.
Pastor ataweza kuwakabidhi sehemu ya familia, lakini huyu kijana atasimamiwa masomo yake yote, mahitaji yake yote. Yani labda ashindwe yeye tu kusoma. Kusoma ashindwe yeye tu, lakini kila kitu atasimamiwa.
Hongera zima. Sasa niombe sawa. Ngoja. Sawa, tutampa. Sasa kwa dakika moja. Jamani, love campaign. Tutampa.
Kuduku na kwa familia wewe.
Sasa jambo namaliza, nitolea baadhi ya vitu vingine ya chakula cha unga ambao tumetoa kabisa, na madaftari haya, sababu tunaamini kwa maisha ya maskini misaada iweze ila elimu. Kwa hiyo tunamsimamia, na ndio maana nimesema kwa huyu elimu yake kuanzia hii ya 5 na 6 pamoja na chuo akiendelea na maisha yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tuna mashuka, tuna neti, na hii tunawashukuru ndugu zetu wa Yemko, ambao wamemsaidia kwenye vifaa ambavyo anahitaji sasa akienda kule, pamoja na sukari, pamoja na sabuni. Sawa. Kwa Hivi tumeleta kama sample, lakini kuna vingine vingi sana ambavyo Watanzania wamevileta, tutaenda kuvitoa.
Hata mimi nimefanya.
Sawa sawa.
Wameshafanya tayari. Mimi naelewa.
Asante sana. Nashukuru. Mungu awabariki. Baba Juma na basi nashukuru. Na kwa Juma tumesema yeye kwa sababu kabla alikuwa anauza mkaa, si ndio? Alikuwa anauza mkaa kutoka kule, ulikuwa wapi? Kimbiji. Kule alikuwa yeye anakata mkaa. Alikuwa anakata mkaa. Pamoja na ule uvimbe ambao tulikuwa tunamuona nao, lakini alikuwa anakata mkaa. Lakini tumemwambia kwamba kule ataenda kuangalia shughuli gani anaweza kuifanya au jambo gani anaweza kulifanya kwenye mazingira yale, au kama sisi tunaweza, kama tutapata nafasi nzuri ambayo anaweza kuifanya ili tuweze kumpatia ili aweze kufanikiwa,
Hata piga makofi jamani, piga makofi.
aweze kufanikiwa na kuweka vizuri. Kwa hiyo na huyu na yeye na hii zote ni Watanzania ambao wametoa. Niendelee kusema mara ya mwisho ya kwamba hatuhitaji kuwa na vitu vikubwa ili kuweza kugusa maisha ya mtu. Tunahitaji kuwa moyo na kuwa madaraja. Yes, na hapa tumetoa sisi kwa niaba ya watu wengine ambao wame. Kwa hiyo niwashukuru sana wote ambao wametoa kwa niaba, na Mungu awabariki sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.